Niki, sijui huko eneo la Kwale wanafunzi wanajishughulisha na kitu gani wakati huu wa likizo?
Aya, asante sana Mwanahamisi. Kwa sasa niko katika maktaba hapa eneo hili la Ukunda, kaunti ya Kwale, wenyewe wanaita Kwale Community Library, na kama tu nyuma yangu unavyoona ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wengi wao wako katika shule za upili. Wameweza tu kukongamana hapa, wengine wakidurusu vitabu vyao, kwani wanasema kwamba wale ambao nimezungumza nao wanasema kwamba ni katika pia yale matayarisho yao ya kuona kwamba wanaweza kufaulu vyema katika mitihani ya kitaifa. Tukifahamu pia katika kaunti ya Kwale kunazo changamoto nyingi sana, haswa swala zima la utumizi wa mihadarati na hata zile athari za kuwepo kwa watalii katika ufuo wa bahari, na pengine tu kupata utendeti zaidi ya je, wanafunzi hapa ni wangapi, na je ni kwa sababu shule zimefungwa ndo wako hapa, ama ni swala ambalo ni, ama tunaweza kusema kwamba ni utamaduni ambao wanafunzi katika eneo hili wameweza kuja nao ili kwamba waweze kuwa kudurusu vitabu badala ya kujihusisha na mambo yasiyofaa. Najiunga na msimamizi wa maktaba hii, madamu, naomba uje hapa mbele kidogo utueleze maktaba hii nitakushikia. Wanafunzi ni wangapi, na je wanakuja tu wakati huu wa likizo ama wakati wote huwa wako hapa baada ya kwamba hawako shuleni?
Mara mingi watoto huwa wako hata siku zingine, lakini wakifunga hapo ndio tunaona namba kubwa ambayo hata library yetu hii ya Ukunda haiwezi kuibeba, manake nafasi hii ya watu wazima inaingia watu 80 peke yake na upande wa watoto inaingia 40 peke yake. Kwa hivyo hiyo namba wakati wa likizo huwa mara mingi imekuwa kubwa na library huwa kawaida haiwezi beba watoto wote ambao wamekuja kwa likizo.
Na tunajua kwamba katika kaunti ya Kwale kunazo changamoto nyingi, utumizi wa mihadarati na pengine pia athari za watalii ambao wanasemekana kwamba wanatumia watoto wetu kingono. Je, unafikiria kwamba ni vipi haswa mtoto anafaa kufanya wakati yuko likizo, ama ni vipi mzazi anafaa kusaidia mwanawe wakati wa likizo ili asijipate katika mtego huo?
Sana sana mimi naweza washauri watoto wazazi wakati wa likizo, washauri watoto kukuja hapa library, manake huwa tuko hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hivyo hakuna sababu ya kwamba mtoto hawezi kuja, kwa sababu hata tukishafungua hakuna ile saa tunasema library imefungwa, mtoto anaweza kuwa kwao ama hakuna kuhudumiwa. Sisi tunahudumu tukishafungua mpaka saa 12:30. Kwa hivyo ningewahimiza wazazi wasiachilie watoto kuwa tu hapo nyumbani, walete hapa waje wafanye homework yao hapa, watapata vitabu, watapata mambo ya kufanya online kama wanataka kusaidiwa kupata information. Tuko na hizo nafasi zote ambazo tunaweza saidia watoto hasa kwa mitihani zao.
Aya, mwawalipisha ama wanakuja bure hapa tu?
Sasa hapa kulipizwa kulingana na vile serikali kuja kabadilisha miaka chache iliyopita, mtoto wa kuanzia form 1 ama darasa, I mean form 1 to kuendelea mpaka hao wazee wanalipa 20 kuingia. Hiyo 20 akilipa ndio imemsimamia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata akitoka arudi, hiyo 20 bado ndio imemsimamia kufanya kila kitu, kutumia kila kitu, kompyuta na kila kitu.
Haya, Mwanamisi, wacha nizungumze tu. Asante madam. Wacha nizungumze tu na baadhi ya wanafunzi. Mwanadada, naomba tu usimame kidogo utueleze wewe umekuja kudurusu vitabu ama umekimbia kazi nyumbani utakusaidia mamako? Utaanza kwa majina.
Nimekuja kudurusu vitabu.
Anza na majina.
Oh. Kwa majina naitwa Eden Nuru kutoka Pangani Girls. Nimekuja kusoma, kujitayarisha kwa mtihani wangu wa kidato cha nne kwa sababu niko kidato cha nne, na pia kwa vile shule yangu ni ya mbali, siwezi beba vitabu vyangu vyote vya shuleni, kwa hivyo inabidi nije hapa ili nipate hivyo vitabu.
Haya, wacha kabla muda haujaisha tuzungumze na mwanafunzi mmoja kijana, kaa tu hapo hapo. Tueleze unaitwa nani na mbona umekuja hapa na hukubaki nyumbani kusaidia wazazi kazi?
Kwa majina naitwa Martin Amani, shule ya upili Otieno yo, na nikuja hapa kudusu vitabu kwa sababu kwa zile vitu ambapo sijui shuleni nakuja hapa ili kuyajua zaidi.
Na mbona hukutaka sasa wakati wa wewe, kwa hivyo muda wako mwingi unapokuwa likizoni huwa ni kusoma tu peke yake, hujihusishi na mambo mengine?
Ndiyo.
Hebu naongea ki statement.
Kwa Kwa kuwa mimi nina motisha kusoma pekee, hizo vitu zingine mimi sina haja.
Na sasa tangu uje wewe umepata manufaa gani? Kuna matofauti yote kila likizo ukija hapo umenufaika kivipi?
Nimenufaika kwa kuwa kwa zile vitu ambapo sikuwa najua likizo ya kwanza, sasa nazijua.
Okay, asante. Wacha tupate wa mwisho mwana. Kijana, tueleze unafanya nini hapa na uko kidato cha ngapi? Mbona uko baharini angalau ukajipatia raha huko? Uko hapa?
Naam, kwa majina naitwa Omar. Well, niko Wa Boys High School na niko kidato cha nne.
Uko shule gani? Tueleze.
Well, kuja kwangu hapa ni kwa sababu kuna mahitaji ambayo yamenilazimu. Nina mtihani ambao uko mbele yangu. Sasa ni jukumu langu mwenyewe kama mwanafunzi nijitahidi, kwa sababu wapo wanaonitegemea ikiwemo kama wazazi. Sasa hiki ndicho kipendekezo, yani ndio sehemu kuu ambayo inaweza nisaidia mimi kuja kujinufaisha mbeleni. Kwa hiyo
Pengine ungeambia nini? Kuna wanafunzi wengi wako nyumbani tu wamekaa, ungewaambia nini? Je, kuna haja waje ama pia wewe una wapi tu ya kuambia?
na wazo langu mimi ama ushauri wangu mimi sio kwamba eti waje, lakini ningetaka pia niwaambie kwamba time is limited, na pia
Ongea.
wajua everything it's one's self own initiative. Kwa hiyo wasia wangu kwao ni kwamba ule muda walionao, kama kweli wana nia, basi wautumie vizuri.
Okay.
Naam.
Haya, Mwanahamisi, umesikia kwamba hapa baadhi ya wanafunzi hukongamana hapa ili angaa kudurusudurusu tu vitabu vyao ili kuona kwamba katika mitihani ya kitaifa inapokuja angalau hawezi kufeli ama kuanguka mitihani hiyo. Na jambo ambalo la kufurahisha ni kwamba katika maktaba hii mja ama mwanafunzi anahitajika tu kutoa shilingi 20 tu pekee ili angalau wakati wa likizo naye aweze kudurusu vitabu badala ya kujihusisha na anasa na starehe ambazo zinakongamana na miji ambayo ni ya kitalii. Kutoka kwangu, kutoka maktaba ya Kwale Community eneo hili la Ukunda, narudi kwako studio Mwanahamisi.
Na